Habari gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mteere. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Na nikwambie tu kwamba Februari 10 mwaka 2024, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango alitangaza kifo cha Waziri Mkuu mstaafu Dr. Edward Ngoyai Lowassa. Na baada ya hapo taratibu zote zikaanza za kuweza kuomboleza, na tarehe 17 ya mwezi huu wa pili basi atapumzishwa pale Arusha Monduli kule katika nyumba yake ya milele. Lakini sasa Chadema pia wakaja na pendekezo kwamba tarehe 15 wao watakuwa wanafanya maandamano ambayo ni siku ya kesho. Kwa hiyo tutaona siku ya kesho. Sasa kupitia kwa Mnyika, yeye amesema kwamba anawahimiza watu kuweza kujitokeza katika maandamano ya amani jijini Mwanza. Baada ya maandamano hayo, viongozi wa kitaifa wataelekea Monduli kupumzisha mwili wa hayati Edward Lowassa. Tumsikie hapa Mnyika akiwa anazungumzia kuhusiana na hayo maandamano ambayo yatafanyika siku ya tarehe 15 ambayo ni siku ya kesho. Mimi naitwa Ezekia Mteere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe.
Ya kumwenzi badala tu ya kuzungumza maneno ya peke yake bila hatua za kumwenzi. Alipokuja Chadema, alikuja wakati ambapo ndio kipindi mchakato wa katiba ulikuwa umekwama kwenye bunge maalum la katiba na tulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi. Akakuta tayari tumekwishaandaa rasimu ya ilani ya uchaguzi ya Chadema ambayo kipaumbele namba 1 kwenye ilani ya chama ilikuwa kwamba Chadema ikiingia madarakani itaendeleza mchakato wa katiba mpya mpaka ipatikane katiba ya wananchi kwa ajili ya kujenga misingi ya utawala bora, mifumo mpya ya utawala na misingi ya haki na mifumo ya uadilifu. Yeye akaja na hoja kwamba elimu iwe kipaumbele cha kwanza. Tukakaa tukazungumza, tukamweleza kihoja kwa nini katiba mpya ni kipaumbele, na kubali, na jambo hilo likabaki kwenye ilani ya mwisho, na ndio ambayo akaipeperusha kama bendera wakati anagombea. Kwa kama sehemu ya kumwenzi, serikali iharakishe mchakato wa kupata katiba mpya kwa nchi yetu ili kutimiza yale ambayo alipokuwa kwenye umoja wa katiba ya wananchi UKAWA kupitia Chadema aliyakubali na aliona kwamba ni mambo ya msingi katika taifa letu. Lakini pili, wakati anakuja kwenye ilani hiyo hiyo ya uchaguzi, tulikuwa tumeingiza kama kipaumbele vile vile kwamba Chadema ikiingia madarakani itatengeneza mfumo wa uchumi shirikishi na uchumi imara wenye kuondoa umaskini, kuongeza ajira na kuwanufaisha watu wa kipato cha chini kupitia njia mbalimbali ambazo tulizieleza kwenye ilani. Yeye akasema haya maneno ya kisera ni mazuri, lakini lazima tutafute namna rahisi ya kuyaeleza kwa umma, na ndipo ambapo akapanda kwenye jukwaa la kampeni akiinadi ilani akisema kwamba Chadema itakuwa karibu na bodaboda, wa machinga, yeye akiwa rais, mamalishe na makundi mengine katika jamii. Sasa Lowassa amefariki, ameshapumzika, tumempa heshima leo. Lakini makundi ya kijamii bado yanakabiliwa na hali ngumu ya uchumi, umaskini unaongezeka, na sasa kuna hali ngumu zaidi kutokana na ongezeko la bei. Namna ya serikali kumwenzi ni kupeleka kwenye baraza la mawaziri na bungeni kwa haraka mpango maalumu na mahususi wa kupunguza bei za bidhaa na kupunguza ugumu wa maisha kwa wananchi. Jambo la tatu ni kwamba wakati wa mchakato wa uchaguzi tumeshapiga kura, tumefanya kampeni, watu wameunga mkono ile mabadiliko Lowassa, Lowassa, mabadiliko ya mafuriko ya mabadiliko yalionekana bayana, lakini matokeo ya kura yakaonyesha kuna hujuma za kiuchaguzi. Tulikuwa na njia moja tu, kwa sababu katiba ya nchi imekataza kupinga matokeo ya urais mahakamani, hairuhusiwi. Njia pekee ilikuwa ni kuingia barabarani kudai haki kwa nguvu ya umma. Lowassa akatueleza kwamba amepata taarifa kutoka vyombo vya ulinzi na usalama kwamba watu wakiingia barabarani, vyombo vya ulinzi na usalama vimejiandaa kumwaga damu. Yeye akasema hayuko tayari kumwaga damu, na matokeo yake hakuna hatua iliyochukuliwa mwaka 2015. Lakini sauti yangu mimi kwa watawala ni kwamba sio wakati wote watakuwa na mgombea urais kama ilivyokuwa Lowassa 2015. Na unaweza kuwa na mgombea ambaye yupo kwenye chama cha upinzani na anataka haki gharama yoyote, na wananchi ambao hawakubali tena kuhujumiwa, kudhulumiwa haki yao. Ili nchi isije kaingia kwenye migogoro kati ya vyombo vya dola na raia wanaotaka haki yao ya kutaka kiongozi wanayemtaka, kutaka uchaguzi huru na haki, tufanye marekebisho ya katiba kuwezesha kuwa na uchaguzi huru na haki, ikiwemo kuruhusu matokeo ya urais kuhojiwa mahakamani, ili watu wakidhulumiwa Kupitia sanduku la kura waweze kuitumia mahakama kama kimbilio la haki. Lakini ili kuondoa dhuluma kabisa, tuweke mifumo ya uchaguzi huru na haki. Ndoto za watu kama Lowassa zimekatishwa tu kwa sababu ya kutokuwa na chaguzi huru na haki mpaka anafariki. Ndoto yake ya urais ambayo yeye alikuwa nayo toka miaka ya 90, alijaribu kwenye chama chake 95 na ndoto hiyo akaiendeleza mpaka 2015 akaingia kupitia Chadema. Tusizime ndoto za watu kwa sababu ya mifumo mibovu katika nchi yetu. La mwisho tu ni jambo ambalo mimi binafsi nimekuwa nikilizungumza sana. Ni jambo ambalo hatupaswi kuacha kulisema. Nalo ni la umeme. Mwaka 2006, wakati huo nikiwa sijawa mbunge bado, ni mkurugenzi wa vijana wa Chadema. Kulikuwa na mgao wa umeme kama sasa, na nchi kaingia kwenye matatizo ya umeme, na hatimaye wakati ule kukaingizwa kampuni ya kitapeli ya Richmond. Hatimaye ukaingia na kashfa ya Richmond ambayo 2008 ikapelekea Lowassa kujiuzuru waziri mkuu. Lakini cha kushangaza katika taifa letu, miaka 18 toka kashfa ya Richmond 2006, miaka 16 toka Lowassa ajiuzuru, nchi hii haijaweza kutibu tatizo la umeme, tatizo la nishati, na hatimaye hata leo hapa tunapata shida ya umeme, huko mtaani kuna shida ya umeme. Namna nyingine ya kumwenzi Lowassa ni lile jambo ambalo lilimpa kashfa ya umeme, nishati ya Richmond. Jambo hilo serikali ikatafuta ufumbuzi wa mwisho wa haraka kwenye maeneo yote yanayohusu umeme, vyanzo vya gesi kwenye bomba la gesi, vyanzo vya maji, vyanzo vya upepo, vyanzo vya jua. Tuna vyanzo vingi, hatuwezi kukaa nchi ya mgao wa umeme wakati tuna vyanzo vingi vya umeme. Haya ni mambo ambayo nilipokuwa waziri kivuli wa nishati na madini bungeni tuliyazungumza sana. Serikali kama kweli wana dhamira ya dhati ya kumwenzi Lowassa, ni lazima kurekebisha hili tatizo ambalo lilitia doa katika historia yake ya kisiasa wakati ule kwenye kashfa ya Richmond.
Mheshimiwa Mnyika,
Ndio.
wakati Lowassa anatoka CCM anajiunga na chama chenu cha Chadema, wewe ulikuwa ni mmoja kati ya wale ambao hamkuafiki Lowassa kujiunga na chama chenu kwa sababu ya mambo kadhaa ambayo alikuwa ameyafanya huko nyuma, ikiwemo hiyo kashfa ya Richmond ambayo umeizungumzia hapa. Sasa hivi Lowassa amefariki, una comment nini katika hilo?
Mimi niseme tu kwamba ni kweli sikuunga mkono. Mimi msimamo wangu ulikuwa kwamba Lowassa aje kwa maana ya kama mwanachama, ili CCM iweze kupasuka, ili achangie kwenye mtaji tuliokuwa nao. Tulikuwa tumeshafanya operation ya Movement for Change, tunaungwa mkono, lakini nchi ilikuwa imegawanyika vipande viwili kwa sababu ya mchakato wa katiba. Upande mmoja watu wanataka rasimu ya Warioba, katiba ya wananchi, upande mwingine wa CCM ambao wanataka katiba inayopendekezwa. Kwa Watanzania walikuwa wanataka mabadiliko nje ya CCM. Kwa tukatofautiana kimitazamo, lakini walio wengi ndani ya chama wakasema aingie na awe mgombea urais, na binafsi nikaheshimu sauti ya wengi. Wakati huo nilikaa kimya muda mrefu sana, sikuzungumza jambo na sitazungumza jambo kwa sababu mimi ni katibu mkuu wa chama, ni mtendaji mkuu wa chama. Ambacho ninachokisema tu ni kwamba ujio wake ulichangia vile vile kwa sehemu yake kwenye vuguvugu la mabadiliko, na tunapaswa tuendeleze kutokea pale pale tulipoishia. Ujio wake ulisaidia vile vile, ulichangia pamoja na hizo sababu nilizosema za Movement for Change, ujenzi wa chama wa miaka mingi wa Chadema, masuala ya mapambano ya katiba mpya. Ujio wake ulifanya Dar es Salaam tuishinde hii kwa kiwango kikubwa sana. Mwanzoni 2010 tulikuwa wabunge wachache. Ujio wake ukafanya tukashinda wabunge wengi zaidi, tukashinda vile vile na halmashauri. Ninachoweza kusema tu, Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema, ametimiza wajibu kwa upande wake. Sisi tutaendelea na mapambano na tunaendelea na vuguvugu lake. Na nitumie fursa hii kwa vyombo vya habari mfuatilie kama sehemu ya kuandika historia mwafaka kwenye hili eneo la Karimjee na ukumbi wa Karimjee ya Lowassa. Kugombea kwa Lowassa kulifanya tushinde halmashauri ya jiji hii. Kuna nguvu yetu Chadema tuliokuwepo, lakini na yeye akaja kuongezea na wenzake waliohama nao, tukashinda halmashauri. Kwa mara ya kwanza katika historia ya vyama vingi, meya wa upinzani akashinda akawa meya katika jengo hili. Lakini nimeambiwa kwamba watawala hawa wasiotaka kuandika historia ya ukweli wameondoa picha ya meya wa Ukawa, meya wa Chadema kwenye historia ya mamea ambao wamekuwa kwenye halmashauri. Picha ile irudishwe na Watanzania tujenge historia, tujenge utamaduni wa kusema ukweli na kuandika historia ya ukweli. Pengine nikifikia umri kama wa Lowassa, Mwenyezi Mungu akinijalia, pengine nikiandika kitabu Naweza nikaandika kwa kina zaidi yapi ambayo yalijiri mwaka 2015 ambayo yakanifanya nikae kimya, lakini nilikuwepo kwenye mapambano, sikusaliti mapambano kwa sababu niliona wakati huo kwamba matakwa ya binafsi ya kwangu mimi au ya watu wachache au mitazamo yetu ni midogo kuliko maslahi ya wananchi wengi, sauti ya watu wanaotaka mabadiliko nje ya CCM. Kwa sababu ya hili lengo kuu zaidi la kuiondoa CCM madarakani, nilikuwepo na Lowassa alipokuja jimbo la Kibamba wakati anagombea, ndio ilikuwa mara ya kwanza natoa kauli toka Lowassa aingie Chadema. Nilipanda jukwaani wakati huo Dr. Slaa alikuwa ametoa kauli somewhere huko mtaani, akasema Lowassa ametoka Chadema imechukua choo imekileta sebuleni. Slaa alisema hivyo. Nikatoa kauli pale Kibamba nikamwambia wananchi, afadhali Chadema inayotuhumiwa kwa madai ambayo hajathibitika anayosema aliyasema, lakini yeye ametoka sasa, ametoka sebuleni ameamua kwenda kuingia chooni kwa sababu wakati ule aliunga mkono mgombea wa CCM. Kwa hiyo ile kauli nilitoa na nilitoa kuwaambia Watanzania, hata kama tumetofautiana kimitazamo kuhusu ujio wa Lowassa, as long as tayari ni mgombea urais wa Chadema, Watanzania wote wanaunga mabadiliko tumuunge mkono na tumchague kwa pamoja, tukafanya mabadiliko ya kuitawala nje ya CCM kama Mwalimu Nyerere alivyosema, mabadiliko yasipopatikana ndani ya CCM yatapatikana nje ya CCM. Kwa hiyo safari ya kutafuta mabadiliko nje ya CCM iendelee, na nitumie fursa hii kutoa mwito kwa wananchi kujitokeza Mwanza tarehe 15, uwanja wa Nyamagana, uwanja wa Furahisha kwenye maandamano na hatimaye vuguvugu la haki. Tukimaliza vuguvugu la haki Mwanza na maandamano, uongozi wa kitaifa, mwenyekiti wa chama na viongozi wengine watakwenda kushiriki maziko Monduli, na mwenyekiti wa chama ambaye leo hamkumuona hapa atakuwepo kesho kwenye kanisa la Azania Front kwenye kutoa heshima ya mwisho. Kwa hiyo tuko pamoja na tutaendelea kuwa pamoja kwenye mapambano haya mpaka kieleweke. Asante sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.